Nimeona jana na juzi Riggy G na Kalonzo walikuwa wakishuka na mimi kule Mombasa. Ajenda yao ilikuwa ni Hassan Joho asubuhi, Hassan Joho jioni. Mimi huniwezi, mimi ni mnoko, mimi ni mbaya, mimi ni adui, ukinikujia na kujia. Wacha ujinga wewe. Ni noma si noma, ni mbaya si mbaya. Nataka nikwambie wewe Kalonzo, wachana na jina langu wewe, wacha ushamba wewe. Kalonzo wewe, ulinipinga mimi mwaka 2007 nikakubwaga. Ukanipinga mwaka wa 2013 nikakubwaga. Ukanipinga mwaka wa 2017 nikakubwaga. Hata mwaka 27 tutashikana na William Ruto na tutakubwaga. Mimi usinikujie, usinijaribu mimi. Wewe Riggy G ni mwizi sugu, watu wakiongelea wajifiche. Na kwanza nataka niwaulize, wewe Kalonzo umekuwa katika uongozi, umekuwa naibu wa rais, ulifanyia nini watu wa Pwani? Wewe Riggy G, ulipokuwa naibu wa rais, ulifanyia nini watu wa Pwani? Kando ya kuiba mashamba. Na wewe Riggy G wewe, kwanza nasikia umeiba shamba Vipingo pale. Wewe ni mwizi wa mashamba Vipingo, utarudisha shamba. Wasiniletee mimi. Mimi baba, ukinikujia mimi ni headquarter. Ukija mimi ni nini? Na mimi nakwambia ndio naanza. Mimi ndio nafanya nini? Wewe umedhulumu watu wa Mlima Kenya. Saa hii katika serikali hii ya William Ruto kuna mawaziri wanaokaa katika cabinet zaidi ya 7 na naibu wa rais na cabinet, secretary to the cabinet, watu 9 ambao wanatoka katika jamii ya Mlima wa Kenya. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Nataka niwaulize wanapwani, si tuongeze hesabu yetu? Ndio tukizungumza tuzungumze na nguvu. Kwani nani alikwambia hili jimbo haliwezi kuzaa rais? Na alikwambia namna hiyo wewe? Na alikwambia hawezi kuzaa rais? Mimi nawaambia angalieni hii sura. Baada ya William Ruto ni Hassan Ali